Siku ya leo. Naamini ya kwamba Bwana ataenda kutubariki. Matthew chapter 5, Matthew chapter 5. Tasoma mstari wa 13, 14, 15 na 16, na kama kawaida nitasoma kwa Kiingereza na kisha nitarudi nisome kwa Kiswahili, sababu nimekuta kujua kwamba tukisoma hivyo tunaelewa zaidi, tunaelewa zaidi. Maandiko inasema hivi, na kichwa cha ujumbe hapa hii ambao imeandikwa hapa na kwa Biblia, believers are salt and light. Believers are salt and light, na ndio nataka nifundishe kupitia kwa hiyo passage of scripture. Na maandiko inasema hivi, verse 13, you are the salt of the earth. You are the salt of the earth. But if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? It is then good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by men. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify our Father in heaven. Na haraka haraka kwa Kiswahili nasema hivi, nyinyi ni chumvi ya dunia, nyinyi ni chumvi ya dunia, nyinyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya kishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wakamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambalo tumesoma pamoja na kwa umoja asubuhi ya leo. Tunaomba tunapoenda kusemezana kwa maandiko haya, wewe mwenyewe Yesu Kristo kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu, kanene na hali zote. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze, akatutie nguvu za kuweza kulipokea hili neno, na Bwana ukatende nasi mapenzi na makusudi yako siku ya leo na siku zote. Pokea sifa ni zako na heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu nimepata kuomba. Haleluya. Maandiko haya ambayo tumesoma ni matamshi kutoka katika kinywa cha Yesu mwenyewe, si kutoka kwa nabii wala si kutoka kwa mzee wa kanisa ama mchungaji kama mimi. Yesu mwenyewe ndio aliweza kuwaeleza hao watu ambao walikuwa wengi na ni watu ambao walikuwa wamemtembelea na wakakaa na yeye mlimani. Nafikiri walikaa kama siku 3 mlimani. Ukisoma kuanzia hapo kifungu cha 5 mpaka cha 7 inaitwa Injili ya Mlimani, yaani ile ambao aliongea hapo, na akaongea mambo mengi sana. Na kwanza, kitu ya kwanza ambacho alifanya ni kuweza kuwaeleza wajue identity yao.
Kabla hajaeleza mambo yale wengine, wajue wao ni kina nani. Kuelewa wewe ni kina nani ni muhimu, ni muhimu sana. Na Yesu mwenyewe akataka sana wajielewe, hata kabla hajaenda mbali na ujumbe wake, waelewe wao ni kina nani na wanafanya nini katika ulimwengu. Na hii ni muhimu sana hata kwetu sisi hapa. Tukiipoteza hiyo kuelewa sisi ni kina nani na kuelewa tunafanya nini hapa ulimwenguni, ni kitu ambacho ni hatari sana. Kwa sababu gani? Tutapoteza mwelekeo, tutakuwa hatuwezi kutimiza malengo na makusudi ambao Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu hatujielewi. Tukiwa hatujielewi, hatuwezi kumwelewa na pia hatuwezi kutimiza malengo na makusudi yake juu ya maisha yetu. Kwa hivyo alitaka outwardly hapo tu, baada ya kuzungumza na wao, kuwaeleza wale watu wamebarikiwa wanakaaji, zile zinaitwa beatitude, ndio zinatangulia hapo. Sasa akawaeleza, akawaambia, nyinyi mnajiona nyinyi ambao mko hapa, nyinyi ambao mumesimama hapa, walikuwa wameketi nafikiri chini kule mlimani. Akawaambia, nyinyi mwelewe kitu kimoja, nyinyi ni chumvi ya ulimwengu, nyinyi ni chumvi ya ulimwengu, chumvi ya ulimwengu. Sisi wenyewe tunaelewa chumvi kwa sababu tunakitumia kila siku, kama kuweka kwa chakula. Ukiwa hakuna chumvi, hata saa ingine ukiwa watoto, saa ingine ulikuwa unatumwa, unaenda kwa fulani akutilie chumvi kidogo. Wakati huo kulikuwa hii maduka hakuna. Duka ambayo ilikuwa ni karibu ni kule Katepe, huko ndio tulikuwa tunaenda kununua vitu. Nafikiri Mwanza nakumbuka hiyo, na wale wa zamani kidogo. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi uende tu kwa jirani hapo utiliwe kachumvi kidogo, watu watie kwenye chakula. Hiyo ndio chumvi tunajua. Lakini kuna chumvi ingine ambao Kristo alikuwa anasema hapa ambao ni tofauti. Ni hiyo hiyo chumvi, lakini kazi tofauti ya kufanya na hiyo chumvi. Na ile alikuwa anazungumzia ni ile chumvi ya kuhifadhi, chumvi ya kuhifadhi. Wale wanatoka zile sehemu za huko na huko, yani wanatoka huko kwa lake na wengine wanatoka huko baharini, wanajua samaki anakuwa treated namna gani ndio akaekae. Haleluya! Anatiwa chumvi na saa ingine anaanikwa kwenye jua akauke na hiyo chumvi, akauke nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu chumvi ni preservative, ni inahifadhi kitu kisiharibike. Na Yesu alitumia hiyo kuonyesha wale waliokuwa pale na sisi kupitia kwa wao, ya kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Yaani ulimwengu hauwezi kuwa na thamana ukiwa hauna chumvi. Ulimwengu hauna thamana ukiwa chumvi haiko katika ulimwengu. Na akasema ya kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu, na akataja chumvi kukosa kuwa na ladha. Yaani umetia chumvi kwa githeri, umetest githeri, bado haijashika chumvi, naye si mgonjwa. Umeongeza tena, umetia, haisikii, yaani haisikii, inapotelea tu hapo kwa githeri, na bado githeri ni vile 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 ilivyokuwa, haijashika chumvi hata kidogo, haijashika. Umeweka tena, unaweza kasirika, ukachukua sasa ile kijiko kubwa ukachota mingi, ukamwaga ndani, ukakoroga, ukatest, hakuna. Sasa unasema nini? Unasema hii chumvi haina ladha, haistahili hata kukaa hapa nyumbani, naenda unaitupa huko nje na kanyangwa. Sasa alipeana mfano na akawa analenga watu wawili, ile chumvi yenyewe na ile dunia. Sasa kama chumvi yenyewe haina ladha, hiyo ni ya kutupwa. Na ulimwengu nao ukiwa hauna chumvi, ambayo inatokana na yule ambaye ni chumvi, yule ambaye ni wewe. Sasa ulimwengu nao unakuwa hauna ladha na unaharibika. Na akarudi akawaeleza, akawaambia, akaona hiyo haitoshi, akawaambia nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Nyinyi ni nuru, nuru ya ulimwengu, nuru. Yaani ulimwengu bila wewe, ulimwengu uko katika giza. Ulimwengu uko katika giza kwa sababu ya kwamba wewe mwenye nuru hauna nuru, ama nuru haitoki kwako, ulimwengu unakuwa na giza na giza inakuwa ni nyingi katika ulimwengu. Na hii ni kitu ambacho saa ingine hatuelewi, lakini ndio mambo iko hivyo. Ulimwengu ambao na nuru ambao Yesu alikuwa anasema ni neno lake, bali ambapo hakuna neno la Mungu pako na giza, pako na giza. Na wewe ndio hiyo neno la Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno lenyewe liko ndani yako. Yesu Kristo anakaa ndani yako, hapo hapo ndani ya maisha yako, hapo hapo ndani ya moyo wako. Sasa wewe ndiye nuru, uko na nuru ya Mungu ndani yako ambao ni ya kuangazia ulimwengu, ndio giza itoweke. Na akawaeleza akawaambia, unaona mji ambao uko mlimani hauwezi kujificha, utaonekana tu, especially usiku. Huwa nilikuwa napenda sana giza likiingia nikiwa pale mlimani. Mimi napenda milima, mke wangu anajua. Haleluya! Kwa sababu unaona vile ambavyo kunakaa vizuri huku bonde hili likiwaka taa, unafurahia, na huwezi kosa kuona kwa sababu ni mahali pako wazi. Na akawaeleza kwamba sisi wenyewe pia ni mji ambao uko katika kilima, mlimani, ambao huwezi kufichika. Na alikuwa anawaeleza mambo haya yote kwa nini? Wajielewe, wajue identity yao, wao ni kina nani. Mungu anatuita sisi kulingana na vile ambavyo sisi wenyewe tunaishi, na yale mambo ambayo tunatenda ndiyo ambayo yanatupatia majina kule mbinguni. Tazama mtu kama Abraham. Abraham aliishi akiwa wazazi wake walimpatia jina wakamuita Abraham. Na wakati ambapo Bwana alifanya Abraham akawe baba wa watoto wengi, akamuita Abraham, akambadilisha jina kwa sababu anatuita sisi kulingana na matendo yetu, matendo yetu. Anatuita kulingana na matendo yetu. Hata Sara alikuwa anaitwa Sarai na akabadilishwa jina, na Yakobo akabadilishwa, akaacha kuitwa Yakobo akaitwa Israeli. Kwa sababu gani? Mungu anakujua na ile kazi ambao unafanya. Kwa hivyo wewe hapa ulipo, kuna majina yale ambayo Mungu anakuita, kuna majina ambayo unaitwa wewe, unaitwa na Bwana. Kuna majina ambao wewe mwenyewe unastahili kuitwa na Bwana, una jina. Wengine hapa tunawajua yale majina tunayajua, lakini Mungu anajua jina kulingana na kazi yako ambao unafanya. Kwa hivyo Yesu mwenyewe akawaeleza, akawaambia, nyinyi mjue nini? Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru, nuru ambayo inastahili kuwa inaangaza kila wakati, inastahili kuwa inaangaza. Na nataka niseme ya kwamba ile nuru ambayo iko ndani yetu si kwa nguvu zetu, na si kwamba kwa sababu tuko na mafuta mengi. Najua taa inawaka kulingana na ile nguvu za ile elements ama ile wick, ile au inaitwa utangia ama inaitwa nini, hiyo ndio inasababisha taa iwake sana ama iwake kidogo. Ikiwa imeenda chini, unaweza kuongeza, naongeza itawaka zaidi. Sisi sio hivyo, sio hivyo. Ile nuru ambao iko ndani yetu ni nuru ya Bwana Kristo mwenyewe ndio iko ndani yetu, na inafanya kazi tukiipatia nafasi ya kufanya kazi. Tusipoipatia inakuwa ni kama taa imezimwa, na wakati ambapo tunaipatia nafasi inaangaza, Inaangaza, hiyo nuru inaangaza ndani ya maisha yetu, inaangaza kwa sababu ni Bwana mwenyewe anaangaza. Na ndio maandiko inasema tuishi kama kungali kukiwa mchana, tuishi maisha yetu yale ambayo tunastahili kuishi ni maisha ya Kikristo, maisha ya kiroho, kwa sababu tusipoishi namna hiyo hatutampatia ile nuru ambayo iko ndani, haitajitokeza, haitaonekana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wewe ambao uko hapa, kitu ambacho unastahili kujua ni kwamba kuna maisha unastahili kuishi kama mtoto wa Mungu. Kuna njia unastahili kuwa unatembea, kuna usemi ambao unastahili kuwa unasema ambao ni wa kawaida, yaani lugha yako inastahili kuwa ni lugha ya asili ya mbinguni. Unastahili kuwa na lugha ya mbinguni, na matamshi yako yale ambayo unatamka bila kung'ang'ana ama kuchagua yanastahili kuwa na source, na hiyo source ambayo inatoka ni lugha ya mbinguni, ambao Mungu mwenyewe aliye ndani yako ndio anaongea, ndio anaongea. Na kazi zako zinastahili kuwa na mkono wa Mungu ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni wa mbingu. Yaani mambo yako yote tunaishi. Yesu Kristo, angalia, akiomba hapo katika Yohana 17 alisema hao sasa sisi wakae tu katika ulimwengu, lakini wasio wa ulimwengu. Yaani tuwe katika ulimwengu, lakini tusiwe wa ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ufalme wetu ni wa mbinguni, lugha yetu ni ya mbinguni, maisha yetu ni ya mbinguni, matamshi yetu ni ya mbinguni. Yaani kila kitu ambacho kinahusiana na sisi wenyewe kinastahili kuwa na uungu ndani yake, na uungu ndani yake. Kwa hivyo kwa mtu wa Mungu hakuna kitu ya kawaida katika maisha yake, na hakustahili kuwa na vitu vya kawaida. Kila kitu ambacho unazungumza kinastahili kuwa kinathibitisha kitu, hata salamu, hata kusalimia mtu, hata kusalimia mtu, ile salamu tu ya kawaida, habari yako, hiyo inastahili kuwa na nguvu za Mungu ndani yake. Mungu anaiweka nguvu, anaiweka nguvu. Haleluya. Mtu anaenda akiuliza, ai, imekuwaje huyu amenisalimia na anijui? Kwa nini amesalimia na anijui? Haleluya. Anaenda anajiuliza, na saa ingine anaweza kuwa, yaani hiyo ni kazi ya Mungu sasa inafanya kazi na ile neno lako tu ulisema. Anaweza kwenda akiuliza, ai, ama ni mtu wa namna gani huyu? Alafu mwisho atadraw conclusion, aseme, ai, wewe kwani humjui huyo? Huyo ni mtu wa Mungu, huyo ni mtu wa Mungu, huyo ni mtu wa Mungu, si mtu wa kawaida, huyo ni mtu wa Mungu. Na ndio sababu ya kwamba sisi wenyewe kila neno ambalo tunatoa ndani yetu, inatoka ndani yetu, inastahili kuwa na uungu ndani yake. Kwa mtu wa Mungu hakuna matani. Usiwahi jaribu kutania mtu, usiwahi jaribu, kwa sababu ukamtania na itatendeka, kwa sababu ndani yako kuna uungu ndani yako. Wala usiwahi kukubali mtu akutanie, kwa sababu maneno yako na nguvu, yako na nguvu, yako na nguvu. Ukitamka kitu kinakuwa hivyo. Ndivyo maandiko yanasema, tafuta, mkitamka tu inakuwa. Na ndio wazee wa kale, baba zetu wa imani, walijua mambo haya, waliita watoto wao wakatamkia baraka, kwa sababu walijua ya kwamba ukitamka kitu inakuwa. Kwa sababu ya nini? Uungu ule uko ndani ya neno lako, ule uungu uko ndani ya neno lako, si yeye mwenyewe, ile uungu uko ndani ya neno lako inafanya kazi. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba vile tulivyo sisi wenyewe, ijapokuwa kwa macho ya mwanadamu ni watu wa kawaida, lakini kuna more than that, na si kitu ya kung'ang'ana kuwa, yaani utajilazimisha kuwa mtu wa baraka, lakini utabariki upende na usipende. Na ndiyo Mungu alizungumza na Abrahamu akamwambia kwamba atakaye kubariki atabarikiwa. Yaani kuna kitu wewe ndani yako, kuna mambo yanayoendelea ndani ya maisha yako, Kuna hali ambayo iko katika maisha yako inafanya kazi, inafanya kazi, na ile kazi ambayo inafanya ni mambo mara tatu kulingana na maandiko. Jambo la kwanza, inaangazia ulimwengu, yaani ulimwengu unaangaza, upende na usipende, kama unaishi maisha ya Mkristo, ulimwengu unaangaza. Uko katika kazi ya kuangazia ulimwengu, yaani nuru yako ile ambao iko ndani yako inafichua siri zilizo ndani ya mioyo ya watu. Ushakutana na mtu ukaona kama ameshtuka, yaani ni kama ameshikwa na fear ndani yake, na hakuna kitu umemuongelesha, hakuna kitu umefanya. Ama ukaenda mahali ukakataliwa, watu wakasema hapana, huyo hatumtaki hapa, huyo hatumtaki. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa hapo ulipo, kama unaishi maisha ya kiroho, hata bila kuongea, ile nuru iko ndani yako ina expose dhambi ambazo ziko ndani ya mioyo ya watu, ina expose. Haleluya, ina expose. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi na nikawa ninakaa hata sikai karibu, ninakaa na keti kama hapa, na wengine wanakaa kama wapi, mbali kiasi, mbali kiasi, wanakaa mbali. Na nikawa siku moja, dada mmoja alikuwa kwa wale walikuwa wanafanya hapo, nilikuwa mahali niko peke yangu, akaniambia, unajua Daudi, wewe huwa sipendi utoke hapo unakaa, ukitoka tu ukienda kidogo, naanza kupigwa vita, wewe ondoka, wewe mwanamke, wewe mwanamke wa aina gani? Anaanza kuitwa majina, anaanza kudharauliwa. Lakini nikiwa hapo ana kimya ndi, hakuna mtu anaongea, hakuna, na hakuna kitu nawazuia na wala sijui, lakini tu ile presence yangu hapo ninakaa tu hapo, nuru ile inatoka, ile nuru inatoka, inasababisha, inazima ile giza, ile giza inazimika, inazimika. Haleluya, inazimika. Kwa sababu gani? Kuna kitu. Wewe ni nuru ya ulimwengu, upende usipende, kama wewe ni mtu umeokoka, ni nuru ya ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu, yaani unaangaza, wewe unaangaza. Kama tungekuwa tunamesha ile moto ambao unaangaza nayo, hata sijui kama haya mataa ambao tunaweka yanaweza kulinganisha na wewe, kwa sababu moto unakuwa ni mwingi, moto unakuwa ni mwingi, moto yaani unakuwa moto mwingi, na huo moto utakuwa ni moto wa kuweza kuilluminate vitu ambavyo viko ndani ya mioyo ya watu. Haleluya! Wale ambao wanasikia uzito wa ile moto wanafanya nini? Wanaenda wanatubu dhambi zao. Wale ambao wanashindwa na kustahimili, saa ingine unakuta kuna hostilities, unachukiwa tu bure na hakuna kitu umefanya. Kwa sababu gani? Kuna nuru inaangaza ndani ya maisha yako, na saa ingine inaangaza, inaleta fear katika maisha ya watu. Wakati ambapo tulianza kufanya deliverance hapa kwa hii kanisa miaka ya mingi iliyopita, tukiwa kule juu, kuna msichana mmoja alikuwa anakuja hapo kwa kanisa, alikuja na akawa hawezi angalia kwa madhabahu kwa sababu anaona moto, moto, moto unawaka, naona moto unawaka. Na tukaweza kumfanyia deliverance. Wakati huo deliverance ilianza kitambo sana kwa hii kanisa. Mwingine akatembea huko kwangu na akawa hawezi kaa sitting room, hawezi kaa sitting room, hawezi kaa kwa sababu kuna nuru ilikuwa inaangaza hapo, inaangaza. Wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe usiwahi sahau, wewe ni nuru kila mahali unaenda, kila mahali unaenda, wewe ni nuru. Watu wastahili kuongea hata ovyo ovyo ukiweka bila kuwalazimisha. They should be fearful kama nuru ya Mungu inaangaza ndani ya maisha yao. Watu wanastahili kuogopa. Hata ukiingia kwa matatu, watu wanastahili kutii. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nuru imeingia, kuna atmosphere imebadilika, na si ya kulazimisha, imebadilika.
Jambo lingine ambao imetajwa hapa ni kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. We are preserving the world. Yaani ulimwengu ambao unauona hivi, tukaondoka, wakati kanisa itaondoka, Yesu akija mara ya pili, kutaharibika, itakuwa kimeumana. Haleluya! Kanisa ikiondoka tu, giza nono taingia katika ulimwengu, mateso ya ajabu, mateso ya ajabu. Na ndio maandiko inasema ya kwamba siku hizo zitafupishwa, kwa sababu watu wataweza kuvumilia, kwa sababu chumvi ya ulimwengu imeondolewa. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Hauko kwa ulimwengu tu for the sake of being in the world. Uko wewe ni preservative, wewe una preserve ulimwengu mzima. Kwa hivyo sidharau wokovu wako, sidharau seme mimi ni nini. Wewe you are preserving the world vile ulivyo, ukiwa na nguvu, ukiwa mdhaifu, ukiwa unakaaje, ukiwa ni Mkristo unakaaje, so long as the Spirit of God is in you, una preserve ulimwengu. Haleluya! Ukiondolewa kwa ulimwengu, ulimwengu kinaumana, kinaumana. Haleluya! Na Mungu wetu anasema hivi, ukisoma katika kitabu cha kwanza cha Petero kifungu cha 2 mstari wa 9 inasema sisi ni watu ambao ni peculiar people, watu ambao si wa kawaida, taifa teule, watu wa kimiliki ya kiungu. Na kusudi lake ni nini? Kusudi la kuwa hivyo kwa sababu ukaweze kutoa sifa kwa Bwana. Hivi ulivyo, ukitembea pale barabarani hivi, ukienda hivi, unaenda nyumbani ama unaenda Tumba ama unaenda Tumba, kuna kitu, yaani kuna mambo yanaendelea in your life ambayo you may not even be aware, lakini inagusa maisha ya watu, inagusa life za watu, na wengine wanamtukuza Bwana kwa ile life yako, na wewe usemi naenda tu kwa shughuli zako, lakini watu wanakuangalia wanasema Mungu wetu ni wa ajabu, kama ni yeye amefanya Jiso kwa hivi, kama ni yeye amefanya fulani kwa vile alivyo, kama ni yeye amemfikisha kwenye mahali amefika, kama ni yeye ametenda mambo haya tunayoyaona katika maisha huyu. Sisi maandiko inasema ya kwamba ukisoma kitabu cha kwanza cha Wakorintho kifungu cha 3 mstari wa 3, maandiko ina sisi ni barua inayosomwa, wao wanasoma na watu, nasoma na watu. Kuna ujumbe ukitembea hivi unaachilia katika ulimwengu. Huwa ninakumbuka siku moja nikienda leave, wakati nilikuwa nafanya kazi, nikutana na ndugu hapo, nikamwambia unajua Monday, kwa Monday nitakuwa niko likizo. Akasema ati likizo? Nikamwambia he, kwani stahili kwenda kupumzika? Akasema sio hivyo, sio hivyo. Na nikamuuliza ni nini, kwa nini umeshangaa hivyo? Akasema acha nikwambie, pengine huwezi jua, lakini ukipita kwa ile mlango asubuhi, ukiingia tu hivi vile unakanyanga, ni kama unatangaza amani katika benki yote, kama unatangaza amani. Haleluya! Sasa hiyo ni barua. Barua inasomeka, inasomeka, yeye anaisoma namna hiyo, na sijui kama mwingine alikuwa anaona nini, na sijui ni nini inaonekana katika maisha yako, sijui ni barua gani ambao watu wanasoma. Na mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba wewe ni barua na inasomwa, inasomwa, si kwamba haisomwi. Na tukienda kule mbinguni, wakati ambapo unajua maandiko inasema hivi katika Ufunuo, anasema Ufunuo 22, Yesu anasema naja upesi, nikiwa na riziki kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Yaani kuna matendo mengi. Hiyo sasa ndio ujumbe nataka niongee, ya kwamba kuna matendo mengi wewe mwenyewe unatenda mengi, yaani yale ambayo unayajua ni machache, ile matamshi unatamka ni mengi kuliko yale ambayo unayajua na unayaelewa. Yaani Mungu ako na uwezo, neno tu la kawaida wewe umetamka, mtu wa Mungu, ikahudumia mtu na ikaokoa na ikasababisha mabadiliko katika Maisha ya mtu, Mungu mwenyewe, yaani neno tu la kawaida, neno la kawaida. Tulikuwa tunasikia kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anatuhubiria, akasema alikutana na mshirika wake sokoni na akamweleza vile ambavyo amekuwa na shida na vidonda vya mdomoni, huyo mshirika. Na mchungaji hata hakufikiria, akamwambia, "Nunua machungwa ukakule." Na yule ndugu akanunua machungwa akaenda nyumbani akayala, na alipoyala, alipokula, vidonda vyote vikaisha kwa mdomo. Sasa wakakutana, akamshuhudia, akamwambia, ile dawa uliniambia ninunue ilikuwa ni kali sana, ziliondoka tu mara moja. Na hakufikiria, hata hakujua kama machungwa inaweza kuponya, alikuwa anaona itaenda isafishe tu mdomo. Lakini kwa sababu Mungu anatumia neno, yaani neno lake analitafuta, anatafuta kitu kutoka kwako akithibitishe kutoka kwako. Na ndio sababu sisi we don't belong here, wapendwa. Sisi ni watu tofauti. Usijione hivyo useme kwamba wewe ni wa kawaida. Hapana, hapana, wewe si wa kawaida. Kuna kitu, kuna mambo Mungu anatenda kupitia kwako. Kuna hali anabadilisha kupitia kwako, na ndio sababu bado tunahitajika hapa ulimwenguni. Wakati mwingine unaweza pitia shida ukasema, hai, kwa nini Mungu hakuniokoa na akanipeleka nikaenda kupumzika na kuniacha hapa ulimwenguni ning'ang'ane na maisha? Kuna kitu ambao hujui. You are actually serving a greater purpose kuliko ile ambao sisi wenyewe tunaona tunafanya. Hivyo quietly na silently, watu wa polepole, wanyofu wa moyo, pale maandiko inasema wanyofu wa moyo, wako kazini, wako kazini, wako kazini. Kuna mtu akikuona hivi vile unakaa, moyo wako unauishwa, moyo wako unamtukuza Mungu. Na ndio maandiko inasema hivyo. Ukisoma hiyo First Book of Peter chapter 2 verse 9, ile part B inasema kusudi ni kwamba ukaweze kutoa sifa kwa Bwana. Yaani watu wanamsifu Mungu kwa sababu yako, na si kwamba you are making any effort, ni kwa sababu ya yule ambaye ako ndani yako. Na Yesu Kristo akiongea na hawa wapendwa, alikuwa anaongea na wao wajielewe. Na mimi natamani ujielewe wewe ambaye unajilinganisha na ulimwengu, wewe ambao unaona ni wa kawaida, wewe ambao unalia kilio cha ulimwengu, wewe ambao unataka kuishi katika ulimwengu huu, nataka uelewe kama wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtu tofauti. Elewa tu hiyo, elewa tu hiyo ya kwamba you are different. Na hiyo sasa ukiipata vizuri ndio inazaa yale mambo mengine yote, kwa sababu ukijielewa utajua kuishi kwako ni yeye aliye ndani yako. Ndio Paulo alisema kwamba it is not me but Christ who lives in me. Yaani alijua, na ukiwa unajua hiyo utastahimili hali zozote, utaelewa ile nguvu ambayo iko ndani yako, utaelewa zile baraka ambazo Bwana ako nazo juu ya maisha yako ambazo ziko ndani yako. Kristo hakuja na mkono mtupu, anasema alikuja tuwe na uzima na uzima teletele. Na wale wana appropriate ile uzima ni wale wamejielewa. Ujielewe tu, wewe si wa kawaida. Kristo anaishi ndani yako. Hiyo kamwili yako hiyo kamwili yako kadogo. Yule ambaye anasema mbingu ndio makao yake na ulimwengu ni mahali pa kuweka miguu. Naita ulimwengu anakaa hapo ndani yako. Hapo hapo ndani ya moyo wako. Usiwahi sikia kama hayuko, utakuwa umejikosea. Ufikirie tu uko peke yako. Usiwahi sikia. Usiwahi. Kila wakati be conscious kwamba you are not alone. Kristo ako ndani yako. Ako ndani yako. Na usiwahi mtoa, usiwahi mtoa. Usiwahi mtoa. Kuna watu nilisikia walikuwa wanagombana. Mmoja alikuwa ni ndugu, akasema Wewe unacheza na mimi, unajua Ukristo naweza kumweka chini, tupambane. Wewe. Siwahi jaribu, ukimweka chini kuna mwingine ataingia na hautamweza yule ambaye ataingia ndani. Haleluya. Kaa ndani ya Kristo. Wewe kaa ndani na mpatie nafasi akae ndani yako. Patie nafasi. Maandiko inasema kwa Wakorintho wa pili 5:17, mtu yeyote hapo ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Wewe usione kama ati unaitwa Mukulu. Mukulu ni kitu gani? Eh? Unaitwa sijui Kathoki. Kathoki ni nini? Wewe Mungu amekupatia jina na anakupatia kulingana na matendo yako, kulingana na kile ambacho anakutumia kutimiza katika ulimwengu. Kwa hivyo Bwana atusaidie wapendwa, na atusaidie kuelewa ya kwamba sisi hatuko vile tulivyo, ni zaidi yale unayajua na yale ambayo unatenda, unatenda mengi zaidi ya vile ambavyo unajua, zaidi ya hivyo. Hapo tu kwa hiyo shule, wale wasomi, msichana, kuna Kristo ndani yako. Haleluya! Unaongea zaidi, unaongea, kuna masauti mengi unanyamazisha hapo kwa domo, hapo kwa class. Kuna watu ambao hawawezi fanya mambo fulani kwa sababu ya presence yako hapo. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo unafanya, na nasema hivi, nasema ya kwamba nilikuwa nataja asubuhi ya kwamba Safaricom ikija na Bonga Points, Mungu alikuwa ameshatangulia. Kila kitu unafanya, kila kitu consciously na unconsciously. Kuna yale ambao unajua hii ninafanya, nitaenda kumwombea. Kuna mambo yale ambao unafanya unconsciously, yaani hujui kama umefanya, lakini umefanya. Hujui kama umeshuhudia, lakini umeshuhudia. Hujui kama umezuia ajali mahali, lakini umezuia. Hujui kama umecause change mahali na change imepatikana. Kuna mambo nimeona katika maisha yangu na nilikuwa ninataja asubuhi. Wakati tulienda Syokimau kulikuwa hakuna stima na hakuna maji. Hakuna stima na hakuna maji. Na tukiingia tu hivi hivi tu ni kama ni sisi tulikuwa tunangojewa. Watu hapa wakakuja wakaweka ile inaitwa nini? Lile lidude linasimama. Transformer wakaweka, na mara moja tukawekewa moto. Hata sijui kama kulikuwa hakuna zile relay zinakuwa, tukawekewa moto. Kwa sababu gani? Watu wa nuru hawastahili kukosa hata mwangaza kawaida. Ikakuja na tukasema hii imekuja kwa sababu yetu, kwa sababu tumekuja. Tukasema hivyo kwa sababu tuli-identify hii ni kazi ya Mungu imefanyika. Hii ni kazi ya Mungu. Wakati nilikuwa ninajenga nyumba, pesa yangu ilikuja ikaisha, ikaisha, ikaisha. Na ilipoisha, nikawa mahali nilikuwa nafanya kazi, kuna pesa niliacha huko za pension. Na sasa nangojea mpaka nifike 55. Na pesa ikangojea huko. Mtu akainuka tu huko bunge, akainuka akasema haistahili. Haistahili mtu kuwekewa pesa yake yote mpaka afike 55. Je, akikufa katikati na aliretire akiwa na 40. Wakasema, wakapitisha yeyote yule ambaye anaretire akiwa hajafika 55 anastahili kulipa nusu ya pension yake, anastahili kulipa. Na hivi hivi kama mchezo, hivi hivi kama mchezo, nikapewa pesa. Kwa sababu kuna sheria imepitishwa inafeva kazi ambayo ilikuwa ninaendelea nayo. Nikajua hiyo ni Mungu. Hao watu wote ambao wame benefit kwa hiyo in Kenya ni kwa sababu ya hii nyumba nimejenga. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe, yaani huwezi kujua how much you are affecting the world. How much huwezi jua, kwa sababu si wewe, ni yule aliye ndani yako. Huwezi jua wewe kama Mkristo how important you are. Huwezi elewa. Huwezi elewa yale mambo hapa tumba, hapa tu, yani hapa. Wale wanaona ulimwengu wa kiroho wanajua.
Mahali ambapo ni untouchable, wanajua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa ni mmoja, anaweza kuwa ni wengi. That is how we are. Na tuelewe ya kwamba sisi ambao tumeokolewa, sisi ni vyombo vya Bwana. Mungu ndiye anatutumia vile atakavyo. Hivyo unaweza kuongea kitu akakitumia tofauti tofauti kwa watu tofauti, kwa sababu ni chombo. Sufuria inapika chai, na hiyo sufuria inapika ugali, na hiyo sufuria inachemsha samaki na maziwa, na inafanya kazi mingi. Sufuria, yaani sufuria, wewe ni sufuria ya Bwana. Naweza kutumia kuleta hata vilao mezani, anaweza kutumia wewe kwa baraka kwa kijiji na mji. Na sisi tunajidharau, tunasema mbona hatumuoni? Unamuona kila wakati, uko na Mungu na Mungu anakutumia wewe, ndio hujui anakutumia. Is using you. Yaani wewe ukiwa mahali watu wanasema kuna hali fulani, kuna hali fulani ikifanyika tu, pende usipende, wapende wasipende, because kuna yule ako ndani yako hapo na anafanya kazi. Mungu wetu halali wala asinzii, ako kazini. Na sisi yenyewe kazi ambayo tunastahili kuwa naye, kazi ambayo ni tunastahili kufanya ni kujiachilia, kujiachilia tutumike na kujiweka tayari kwa ajili ya kutumika na kujiweka tayari kuhakikisha uko na Kristo ndani ya maisha yako kila wakati. Ndio maandiko inasema tutembee kwa Roho, yaani tembea tu kwa Roho na mambo yako utashangaa, utashangaa na ile impact ambayo itakuwa una generate wewe mwenyewe ukiwa unajua, ukiwa haujui, ukiwa unajua, ukiwa hujui. Kwa nasema zamani kulikuwa kabla simu hazijakuja, tulikuwa tunatembea na maandiko. Kwa naambiwa tembea na maandiko, kama Bible kama hii ya Mkristo nyeusi unatembea nayo hii. Siku hizi unatoa tu kasimu kwa pengine kwa basi unaangalia mstari ama unaangalia vile unaangalia. Lakini tulikuwa tunabeba Biblia ile saa ingine nzito, natembea nayo. Watu wakikuona wanashtuka, wanashtuka. Ukiingia kwa basi, Kenya bus, wakati wote tulikuwa tunatumia KBS, ukiingia ndani, ukienda uketi, wakati huu watu wanatoa simu, watu wanatoa Biblia, naangalia mistari kidogo kabla hujafika mahali unaenda. Watu wanashtuka, watu wanashtuka. Saa ingine anaweza kuama mahali ambapo umeketi, ama wakawa hakuna mtu anataka kuketi na wewe, kasafiri peke yako, msomi wa Biblia, kwa sababu kuna kitu wewe ujue kuna kitu. Na usiwahi jiachilia uishi maisha ovyo ovyo kama mtu ambaye hana Mungu ndani yake. Patie Mungu nafasi, patie nafasi ya maisha yako, kupeana nafasi kuishi maisha tu ya kiroho, patie nafasi. Na ukimpa nafasi atakutumia, atahudumia wengine, na kila wakati ambapo anakutumia kwa yale mambo ambayo huyajui, yale ambayo hukujitoa. Hizo ni mboga points. Nafikiri Safaricom ndio wako na mboga points peke yake. Zinamiminwa katika maisha yako. Hakuna kitu ambacho Mungu anakutumia kusababisha kifanyike ambao ni bure, ambao ni bure. Hakuna. Nasema yeye kama mwanadamu analipa, je, yeye atakutumia kwa mtu uligusa bila kujua kwenye train, mtu ambaye ulitamkia kitu na akapona kwenye train, mtu ambaye ulimwombea, mtu ambaye unamwombea akapona na hukujua. Hii maombi tunaita maombi ya intercession. Tunaombea mataifa, tunaombea visiwa viko kwa baharini ambao hatujakanyanga, lakini tunatamka neema na baraka kwa kijiji na mji na nchi. Haleluya, haleluya. Na Mungu yule ambaye ana influence mambo yafanyike, anaingilia mambo ambayo yametamkwa yafanyike, anafanya. Na akifanya wewe utajua, pengine utajua kama kuna kisiwa kilikuwa kinazama na ulikiombea na Mungu akaintervene. Huwezi jua kama wakati uliomba Mungu aliingilia katikati na akaponya nchi. Wanakaa tu, lakini wakati wa kutunzwa, wakati wa kutunzwa utasimamishwa. Haleluya! Uambiwe siku fulani nilikuwa nchi iharibike na ukaomba. Nchi fulani, wakati fulani ulipitia kijiji fulani, wachawi walikuwa wametaka kuweka mitego hapa, haikuwekeka. Haleluya! Kwa sababu Mungu wetu will use us, tukiwa tunajua na tukiwa hatujui, anatutumia. Na siri ni kujiweka wewe tayari, yaani ukae tu, chombo kinaweza tumika kama sufuria. Naona saa ingine tukitoka na kina mama hao wanang'ang'ania kuwa jikoni, yaani wanataka wasafishe ile sufuria, na mimi nataka ije kusafishwa baadaye tukirudi, lakini anajua akirudi anataka kuitumia immediately. Sasa unamwona hapo na msichana hapo wanakangara kangara, na mimi nataka watoke kwenda, kwa sababu wanatayarisha chombo. Kiombo kikiwa tayari kitatumika, kitatumika. Kwa nini uende kuosha masufuria yana menino huko na uko na nyingine iko ready hapo? Kwa hivyo ukijiweka wewe tayari, yaani kukaa tu ile huwa ninasema maisha ya kiungu. Wewe unajua umeokoka, ishi tu maisha ya kiungu, unampatia Mungu nafasi ya kukutumia kama chombo. Haleluya, haleluya. Ukiishi tu maisha ya kawaida, na maisha ya kawaida ya mtu wa Mungu ni nini? Kuwa na neno la Mungu, soma neno, sime sawa, omba, tafuta utakatifu, ng'ang'ania kuishi maisha masafi. Hiyo ni maisha ya mtu wa kawaida wa Mungu. Hakuna kitu ngumu, ni maisha ya kawaida. Hilo nasema omba, omba, hiyo tu, omba, omba. Kesha ukiomba, be a prayerful person, soma maandiko, tafakari neno la Mungu, ishi tu maisha ya kupenda watu, ishi maisha ya kawaida. Yaani hivyo unampatia Mungu nafasi za ajabu katika maisha yako, ya kwamba anaweza kutumia kubadilisha mji na kijiji. Kwani kina Elija walifanya nini? Wakisimama kusema hakutanyesha miaka 3.5. Ni vyombo ambavyo Mungu alitumia. Mungu anaweza kutumia chombo chochote ambacho ni kisafi. Na kwa hivyo tujiweke wasafi, tukuwe ready in season and out of season, tutumike na Bwana. Hana mtoto, hana mtu mzima, hana mzee. Hivi ninakaa hivi, unaniona. Mungu anaweza kunitumia kwa mambo mingi sana. Haleluya. Kabla sunset, kama kuna sunset itakuwa ikuwa katika maisha yako, anaweza nitumia kwa mambo mengi. Anaweza kutumia mtoto mdogo, anaweza kutumia mama, hata yule ambaye hana meno, meno imeisha kwa uzee, anaweza nitumia. So long as it is a clean vessel, chombo kisafi chochote kinaweza tumika. Haleluya, naweza tumika, kinatumika na kinakata visu vinabaki vikicheka hapo, vinasema atafikiria atakata na hiyo kisu mzee. Sisi tuko hapa, wale tumenolewa vizuri, tuko tayari, lakini unapiki kile ambacho ni kisafi nakata nacho. Haleluya, sababu ni kisafi. Kwa hivyo nasema nini? Nasema nataka niseme hivi ya kwamba wewe ni muhimu, hiyo uelewe, you are not an ordinary person. Na jambo la pili uelewe ni kwamba unatumika kwa njia nyingi, ukiwa unajua na ukiwa hujui, unatumika. Haleluya, haleluya. Jiweke vizuri, utumike na Mungu mwenyewe na utumike kwa njia nyingi. Mungu hana haja ya kwenda kutafuta chombo kukiwa na chombo kiko tayari. Sime sawa? Jiweke tu vizuri, kaa vizuri, maisha yako ya kiroho. Sing'ang'ane ati unang'ang'ana uambiwe fanya hivi. Wewe jua kile ambacho Mungu anasema wewe ni chumvi, wewe ni nuru, angaza, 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 angaza. Wewe ni nuru, angaza. Hiyo ndio maandiko inasema Isaiah 61, inuka uangaze. Inuka tu uangaze. Ukitoka tu hapa hivi, nikienda tu kwa hivi, wengine wanasema mambo hawatakosa kusema, Watasema juu ya maisha yangu. Si ni sawa? Hata wasiposema, kuna kitu kitaingia ndani ya mioyo yao. Pengine naweza kwenda kwa duka hapa, watu hata mwenye duka akashtuka. Akashtuka. Huwa ninaenda mahali na influence. Kuna bucha moja huwa ninanunua nyama huko huko unaita nini? Na wananipenda sana, huwa hata drums na nakuta nini. Nyinyi ndio muongezewi, naongezewa. Naongezewa kaka piece hapo. Haleluya. Hapo nikiingia iendi na ile mesha hivyo. Nasikia hii inatoka 550, lakini lete 500. Kwa sababu nikiingia tu hivi, nikisimama tu hapo hivi, mtu anatoka from nowhere, mwingine anasimama pande hii, mwingine anasimama pande hii, na mwingine nyuma yangu. Na walikuwa wameketi chini kabisa, hakuna kazi. Hakuna, hakuna. Nikiingia, naingia na watu. Yaani ile presence yangu hapa ina draw watu. Ina draw watu. Ina draw watu. Haleluya. Na kwa sababu ya hiyo wanafurahi sana. Yaani nikiingia tu wanachangamka, unaona wameinuka, wanasema, "Ah, mzee umekuja, pastor umekuja, mchungaji umekuja." Wanafurahi kabisa. Alafu atmosphere ina change, saa hiyo wanakuwa very busy. Anakuwa very busy. Tuko pamoja? Wewe pia una influence. Kuna hali hata ukifikiria mwenyewe utajua. Utaona kuna sehemu za maisha yako Mungu anatumia silently bila wewe kuongea kitu. Tumia hiyo nafasi. Tumia influence situations. Mambo yabadilike. Ulimwengu umtukuze Bwana. Maandiko inasema tumefanyika hivyo ili ni Mungu akaweze kutukuzwa. Praises, to bring praises. Ndio maandiko inasema hapo katika kitabu cha Peter. Haleluya. Watu wanashukuru Mungu, wanasema, "Ha, mtumishi wa Mungu amekuwa hapa, tumeuza, tumeuza vitu, tumeuza, tumeuza." Kuna mama alikuwa tunafanya kazi na yeye, alikuwa anauza mashati ya EPZ. Akaniletea shati nikavaa, akanunulia. Akarudi alikuwa anataka nguo zake akitoa huko, kwanza nije nione. Na kumbe alikuwa sikuona peke yake, alikuwa ananiambia, "Daudi, I want you to choose first." Alikuwa anataka tu niziangalie tu hivi niseme ni nzuri, hata kama nimefunga macho. Na niguseguse hivyo tu, alikuwa anajua nikifanya hivyo ataziuza. Ataziuza. Na saa ingine najifanya, wakati nilijua tunakuwa sasa, nikasema, namwambia tu they are good. Anasema, "No, can you even touch them and see? Touch them and see." Alikuwa anajua tu nikigusa hivi zitauzika. Haleluya. Mungu anatutumia. Na si kwamba zilikuwa haziuziki. Imani yake ilikuwa inamuonyesha hivyo, na Mungu alikuwa anatumia hiyo. Zinauzika. Haleluya. Zikauzika. Na zikiuzika, saa ingine anaweza nibariki na shati. Naweza nibariki. Haleluya. Naweza nibariki. Kulingana na yeye, mimi ni mtu mkuu sana. Kulingana na yeye. Tulienda na mke wangu kumtembelea sehemu ya Amerika inaitwa Philadelphia. Mume wake akasema hivi, wakati huyo mke wangu alisikia Daudi alikuja, akili yake ilipotea. Kila wakati, "I don't know what to do now, Daudi is coming here. I don't know what to do." Yaani akawa ako na wasiwasi. Na huyo akawa anaona Daudi ni Daudi. Kuna ile mambo ya majina ya Kihindi inaitwa Daudi. Alikuwa anaona ni Muhindi mkubwa huku Kenya ndio anamtembelea. Hakujua ni Mwafrika. Yeye mwenyewe mume wake ndiye aliniambia. Hakujua. Tuliingia huko akafadhaika, akasema, akaniambia, "Take anything you want, take, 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 take," kwa supermarket. Hey. Ajabu, sikulala na chocolate, ningekula chocolate. Kama ni saa hii, ningeikula. Haleluya. Ningeitanguliza hiyo kipande cha chocolate. Ama hatukukula kitu, si ndio? Hatukukula. Imagine umepewa supermarket yote na sasa ningekula chocolate. Haleluya. Si ni sawa? Nikajivinjari.
Lakini hatukuchukua, hatukutake advantage ya hiyo. Si vitu vyote unapewa unachukua. Haleluya, natembea na hekima ya Mungu. Lakini nataka nimaanishe nini? We are influencing situations. Tuna influence situations. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yule ambaye ako ndani yako, anahudumia ulimwengu akiwa ndani yako, ukimpatia nafasi kwa njia ambazo unazielewa na njia ambazo hauzielewi. Si sawa? Kwa hivyo nataka niseme hivi ya kwamba wewe kazi yako ni rahisi, ni kuishi tu maisha ya kiroho. Haleluya! Ndio na yeye apate nafasi ya kutenda kazi kupitia kwako. Kuishi tu maisha ya kiroho, unafanya mambo mengi sana and you can never imagine in your life. Si sawa? Kwa sababu gani? Wewe ni chumvi, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Wewe hivyo ulivyo, ulimwengu uko preserved, you are preservative. Chumvi ina preserve ulimwengu, una exist kwa sababu yako, na wewe ni nuru ya ulimwengu. Kama ukiwa huko giza ni mingi, pende usipende, hata hapa tu kuna mambo hayawezi fanyika kwa sababu yetu sisi ambao tuko hapa, mambo na wanajua hawezi fanya, hata wakijaribu hawezi, kwa sababu kuna nuru inaangaza ikitoka katika maisha wengine hapa, ikitoka kwa hii kanisa, na mambo hayawezi fanyika. Haleluya! Kwa hivyo usijidharau na usione kama Mungu hakutumii, anakutumia, anakutumia sana zaidi ya vile hujui. Na siri ni moja, ishi tu maisha ya kiroho. Acha nikwambie, ukiamka take time omba, iwezekana soma neno, hakikisha unatembea na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Achilia Mungu atawale maisha yako, siishi huku na huku, hapana, hautatumika. Ushaona masufuria yanaachwa nje, yaani inaachwa tu mahali haitumiki, na si kwamba imeharibika, natupa tu, natumika ovyo ovyo. Ingine ndio ya kuchemsha sijui mwarobaini sijui ni nini, ingine imepandwa sijui maua. Hiyo sio kazi yake. Kwa tu chombo kilio tayari kwa ajili ya Bwana. Sawa sawa, tuko pamoja na utatumika mpaka utashangaa. Na ile kazi ambayo tunafanya, ile ambayo tunajua na ile ambayo tujui, tunaelewa ya kwamba tunatumika kutokana na ile matokeo ya maisha yetu, yale mambo ambayo yanatendeka. Yaani milango, unakuta kuna milango inafunguka tu katika maisha yako, inafunguka kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba kuna mambo yanatumika, unatumika kwa mambo ambayo ni mengi na mengine huyajui, na kwa sababu hiyo milango inafunguka juu ya maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri kuishi kama mtu wa Mungu, uishi kama mtu wa Mungu. Kama wewe ni Mkristo, ishi maisha ya kiroho na utaona yale Bwana anatenda juu ya maisha yako. Amen. Sijui kama umeelewa.